Ni wakati mwingine tena ambao tunakwenda kuona kikosi cha Azam FC wakipambania kuweza kufika katika hatua nzuri, hatua ya fainali katika ile ngao ya jamii katika msimu huu mpya wa mwaka 2024 2025. Basi mara tu baada ya ligi kuu kuweza kuanza ile Agosti tarehe 16, lazima tuweze kupitia ngao ya jamii ambao hapo hapa zitakutanisha timu nne ambazo ni Azam FC, Yanga pamoja na Simba pia Coastal Union, huku wakiwa wamepangwa Azam FC wanakwenda kukutana na Coastal Union. Nia ya Azam FC ni kulipata kombe hili la ngao ya jamii kuweza kutengeneza rekodi nzuri hususan katika upande wa kubeba makombe. Kumbuka wameshakwisha kubeba kombe la kwanza la Chop Life walilotoka nalo huko nchini Rwanda dhidi ya mchezo dhidi ya Rayon Sport pamoja na Azam FC. Basi kwa sasa wanajiandaa kwenda kucheza katika mchezo wa Coastal Union ambapo watakutana ili kusudi waweze kufika katika hatua ya fainali. Kwa upande wao hawa Azam FC wamejipanga na wanasema wapo tayari kuweza kuchukua hii ngao ya jamii na wapo vizuri kabisa. Basi hapa ni kusogezea kikosi cha Azam FC uweze ukitazama. Katika kikosi hiki bana utapata kuona baadhi ya nyota ambao nyota hawa katika kikosi hiki, nyota hawa ni wale ambao wanawekwa katika kikosi cha maangamizi, ama hakika katika upande wa ile mchezo mgumu kikosi hiki lazima kiweze kuanza. Basi kikosi hiki hapa tunaye Mohamed Mustafa ikiwa ni magolikipa hatari, magolikipa ambao katika mwishoni mwa msimu huu ulioisha waliweza kuweka rekodi nzuri sana kwa upande wa kutembeza saves za hatari. Basi Mohamed Mustafa atakuwepo na ndiye golikipa pendwa nambari 1 katika upande wa kikosi cha Azam FC atakuwepo Mohamed Mustafa. Pia kwa upande wa sabu atakuwepo Foba akiwa akimsaidia Mohamed Mustafa. Basi katika upande wa mabeki tutamuona Lusajo Mwaikenda, huu bwana nahodha, alafu pia Cheke Sidibe, Yusuf Fuentes, bwana Yannick Bangala atakuwepo katika kikosi hicho, pia Adolf Mtasigwa, Frank Stese, Jionie Blanco kama kawaida katika safu ya ushambuliaji. Tukumbuka huyo mwamba bwana wamemtoa huko huko wapi huko tunapaita huko Colombia, amekuja kuweza kufanya maangamizi. Sio huyu huyu tu, lakini kuna wakina Franklin Navarro pia wakina Eva Meza, wote hapo wametokea huko. Basi kama kawaida Jibli Sila atakuwepo, Feitoto Faisal Salum katika kikosi hicho, huku katika upande wa sabu akiwepo Sebo Chilambo Msindo Yoro, Samake Meza Mado Saadun Tepsie Diakite Adam Adam kama kawaida akitokea Mashujaa katika msimu huu anakiwasha moto katika hizi hatua, katika hatua ya robo finali hii ambapo tunakwenda katika upande wa finali endapo Azam FC atashinda mchezo dhidi ya hawa Coastal Union.